Sawa, hamna shaka. Poa poa. Okay. Bwana Emmanuel Mbasha.
Ndio.
Naam, tumefurahi sana uwepo wako leo katika tukio hili kubwa la Bongo Movie.
Asante sana, nashukuru sana.
Wewe inawezekana ni moja ya wale ambao wanazitazama sana Bongo Movie Tanzania bila shaka.
Ndio, ni kweli kabisa, nazitazama sana, naangalia sana, nazipenda sana.
Okay.
Ndio.
Kipi ambacho kikiangalia mara nyingi sana unahisi kinaweza kuwa kina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha Bongo Movie inaendelea kuwa mahali pazuri ama kinaliporomosha game la Bongo Movie?
Kikubwa mimi ambacho nakiona ni ile kufanya kazi katika uhalisia, wanasema. Ukifanya kazi katika uhalisia, kazi inaenda mbali, kazi inaonekana, kazi inapendwa. Kwa ni kufanya kazi katika ule uhalisia, yaani wanasema uhusika, kubeba uhusika, unacheza sini gani? Umeona? Ni hicho.
Okay. Okay, tuzungumzie Bongo Movie miaka 5 iliyopita na miaka 5 inayokuja sasa hivi baada ya kuwa hii movie ya Kiumeni imeingia katika game la Bongo Movie. Unafikiri ni kitu gani kitakuja huko mbele?
Naamini kabisa baada ya kutoka hii movie Bongo Movie itaenda mbele zaidi, ndio. Lakini hata nyuma zimefanyika movie nzuri sana. Unaona, na watu wanaocheza movie wamecheza vizuri sana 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 kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi miaka 5 mbele na ukuja mbele, movies zitaendelea kutoka nzuri sana, maana watu wana hasira ya kutoka, watu wana hasira ya kupata hela, watu wana hasira ya kuwa na mafanikio, watu wana hasira ya kuendesha magari mazuri. Kwa hiyo naamini kile wanachokifanya kitakuwa ni kizuri sana. Hata hii movie ya leo naamini ni movie nzuri sana, sijaiona bado, ndo naingia, lakini naamini itakuwa ni movie moja bora sana na ambayo itafanya vizuri sana sokoni, itapendwa sana. Maana yake muitikio tu unaonekana, hakuna mtu ambaye amekosekana humu ndani. Karibu mastaa wote wamepewa mialiko. Kwa hiyo kama hivi tu ilivyo tu, naamini hata sokoni itakavyotoka kesho au kesho kutwa, sijajua inatoka lini, lakini itafanya vizuri sana na naamini itakuwa na mafanikio makubwa kipesa, na hata waliocheza mle ndani watakuwa na mafanikio mazuri sana.
Okay. Hebu tuzungumzie kile ambacho sasa hivi kinaweza kuwa kinahitajika sana katika movie na kile ambacho kinafanyika, unafikiri ndio kile ambacho Bongo mashabiki ama walaji wa kazi za Bongo Movie wanakihitaji?
Kwa mtazamo wangu nadhani kinachofanyika ndicho wanachohitaji watu, ndio maana wananunua, lakini pia juhudi ikiongezeka zaidi kwa watu wanaotazama, wanaocheza wakaongeza juhudi zaidi, itakuwa ni nzuri sana, maana itasababisha twende mbali zaidi, tutoke nje ya mipaka, Amerika, wapi wapi, umeona? Kwa hiyo tutafika huko mbali zaidi. Kwa hiyo ni kujituma zaidi na kufanya kazi nzuri, na budget pia iwe ya kutosha, maana filamu pia budget ikiwa ndogo, filamu inakuwa ya kati, lakini pia na kuwekeza pia, nadhani kitu kama hicho.
Bwana Emmanuel Mbasha, pengine siku za hivi karibuni tutakuja kuona ndani ya movie ukiwa kama mwigizaji, pengine tuenjoy kile ambacho ni kipaji chako.
Mimi na sidhani kwa kweli, maana wengi wameshaniomba bwana cheza cheza cheza, lakini kiukweli bado sijawaza, lakini naamini iko siku nitacheza movie kwa kuwa naweza, napendeza, nina zile nini wanasema cast character. Kwa hiyo niko vizuri, naweza.
Okay.
Yes.
Okay, samahani sana kama nitakukwaza katika hili, lakini nafikiri mashabiki wangependa kufahamu katika hilo. Mahusiano yako kwa ujumla sasa hivi yako katika status ipi?
Lakini sasa hivi tumekuja kufurahia bwana.
Ndio.
Sasa inakuwaje tuingiza hiyo starehe?
Okay. Bana, sawa bana, tumeshukuru sana kwa nafasi yako.
Lakini ngoja nikujibu kidogo, sio mbaya. Mahusiano yangu yalishavunjika na mahakama ilishatoa maamuzi. Kila mtu anaendelea na mambo yake. Yule anaendelea na mambo yake na mimi naendelea na mambo yake na mambo yangu, sio mke na mme tena.
Okay.
Kwa hivyo mahakama ilishatoa maamuzi na tulishatawanyika. Kwa hiyo niko bachelor, yeye anaolewa kule.
Okay. Asante sana kwa nafasi yako.
Pamoja sana.
Shukrani sana.
Asante sana.